Tumefanya zoezi, tuko hapa Majengo sokoni katika zoezi la kawaida la unaita market surveillance au kucheki bidhaa ikiwa sokoni. Leo kwa maalum specific tuko kwa ajili ya bidhaa ya sukari. Kama ulivyosikia ndugu mtangazaji au mwanahabari kwamba kwenye vituo vyombo vya habari toka jana kuna sukari nyingi sana imejaa katika viwanda vyetu mpaka hamna pa kuweka. Kwa hiyo tukaona tuchukue nafasi hii wakati mwafaka kuja kuangalia hiyo huko katika mitaani sukari iliyopo inatoka wapi. Katika zoezi letu tumegundua kwamba sukari hiyo nyingi inatoka nje. Tumegundua sukari inatoka Msumbiji, nyingine inatoka Thailand, nyingine Brazil. Kwa hiyo tukaona kwamba pia tunachukua sampuli ya hizo sukari ili kwenda kuzipima maabara kuona je, zinakidhi viwango vyetu vya hapa Tanzania. Pamoja na hiyo pia ningependa kuwatahadharisha, tumepata taarifa kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanachukua hizo sukari kutoka nje na kuziripaki katika mifuko midogo ya humo humo ndani, kwa mfano ya Kilombero au Mtibwa Sugar, ili zionekane kwamba ni za hapa hapa ndani. Kwa kweli tukigundua hivyo, tuko katika zoezi, tutaangalia, tukigundua hivyo kwamba kuna watu wafanyabiashara wanajihusisha na biashara hizo, basi tutachukulia hatua kali sana. Nichukue nafasi hii kuwaonya, na hata pia hao wanauza sukari kwa wingi ambao wanatoka nje waache zoezi hilo kuchukua sukari kutoka nje, kwa sababu kwa kufanya hivyo viwanda vyetu tutafika mahala kwamba tunafunga viwanda, watoto wetu, vijana wetu wanakosa kazi na nchi tunarudi kule kule kwenye umaskini. Tumeamua kwenda kwenye viwanda, tunataka kupromote viwanda vyetu. Njia ya kupromote viwanda vyetu ni kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotoka viwandani mwetu zinauzika, tuna humo humo ndani, lakini tukileta bidhaa nyingine kutoka nje zinazuia soko, viwanda vyetu kufanya kazi. Kwa hiyo wafanye biashara na walaji pia, nichukue nafasi hii kuambia walaji wanunue bidhaa za nyumbani na wafanye biashara wauze bidhaa za hapa hapa ndani.
Nimeona hili zoezi leo ambalo wanafanya watu wa TBS lina faida kwetu sisi, kwa sababu pana bidhaa nyingi wengine huwa hatujui yani ule ubora wake yani. Kwa hiyo kuja kwenu nyinyi inatusaidia kwamba tujue bidhaa gani ni bora na ni jinsi gani ya kuweza kuitambua yani. Hiyo nafikiri inaweza ikawa imetusaidia. Na kingine ni kwamba mmeweza kuja kutuonyesha kwamba ni bidhaa gani ambayo inakuwa ni bora na ambaye haipo kwenye ubora ule ambao unaotakiwa kwa kufuata zile alama mlizoweka nyinyi kama TBS. Nafikiri hiyo ni faida mojawapo ambayo nimejifunza leo kutoka kwenu nyinyi.
Umri wangu ni miaka 74. Lakini tunaumwa vitu vya ajabu. Yaani mimi nilivyokuja kusimama hapa nikauliza kwamba mnachunguza vitu vibovu, nimefurahi mno na Mungu awatie nguvu, maana tunakula vitu vya ajabu, havina anwani, havina nini. Ukimwambia mbona hiki kichungwa, nakwambia mdomo wako. Sasa mdomo wangu nakuaje? Vitu vya ajabu, sukari hazieleweki, saa nyingine ukikoroga chini mawe, lakini ndio sasa ufanyeje sasa? Yaani kwa kweli muendelee kufanya bidii sana, hasa hivi viduka vya uchochoroni hivi ambavyo bidhaa zake zinakaa hata miaka 10, ni kufuta tu juu na kupaka mafuta kionekane kopo jipya au mfuniko mpya, lakini vilivyoko ndani kwa kweli vinatuua, vinatuumiza. Sasa hivi ukienda hospitali magonjwa mengine hayajulikani, mifupa inagongana ndani kama vyuma chakavu. Jamani, tangu lini? Nikiangalia mamangu mimi anaweza kukaa akachuchumaa mpaka chini, lakini mimi miguu inajigonga kama vyuma chakavu. Mwanabeba vyuma chakavu, wangebeba na wanadamu chakavu, na sisi tumechakaa kwa kula vitu vya ajabu ajabu. Yaani mimi nashukuru kweli, hasa haya maduka ya pembezoni haya. Jamani, hata ushuru hawalipi. Mimi wanisamehe bure kwa kweli.